On Trending pia ya SamMisago TV inayo story kumuhusu mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, anafahamika kama Tanasha Donna, ambaye ameonekana kumove on kwa kasi kubwa sana. Kuna mchongo gani kumuhusu Tanasha Donna? Tulia hapo kupitia On Trending ya SamMisago TV niweze kukufahamisha zaidi. Asante kwa Vunja Bei pamoja na DSTV kwa kusimamia mchongo huu hapa. Wengi tunafahamu mwezi mtukufu au mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan umeanza, na kikubwa cha kushangaza zaidi ambacho kimemake headline kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Tanasha na yeye kubadili dini kuwa Muislamu. Hili limezua maswali mengi sana, ambapo ni siku ya leo Tanasha alienda kumtembelea mshikaji anafahamika kama Jamal Gaddafi, mmoja kati ya TV presenters kutokea kipande kile pale cha Kenya, ambapo Tanasha amepachikwa jina jipya, anafahamika kama Aisha kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Comments zimekuwa ni nyingi sana kwamba huenda Tanasha Donna alibadilishwa dini na Diamond Platnumz kipindi wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu pia hizi story zilikuwa ni nyingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Tanasha kwenda Kigoma na kuonekana kwenye mavazi ya Kiislamu. Watu wengi walianza kujiuliza na baadaye pia wakaanza kumuona akiwa na muonekano huo kwenye Maulid pia ya Queen Darleen. So watu wakaanza kudoubt imekuwaje, lakini ilivyokuwa kadri inavyozidi kwenda watu wakaanza kusema kwamba huenda pia amebadilisha dini ili aolewe na Diamond Platnumz. Sasa Jamal Gaddafi alimkaribisha iftar ya kwanza leo Tanasha nyumbani kwake, na ndipo ambapo aliusanua umma kuhusiana na jina jipya la Tanasha, anafahamika kama Aisha. So mshikaji aliweza kupost picha moja, video clip moja kwenye ukurasa wake wa Instagram na alizisindikiza na caption "First iftar with Tanasha, Mungu amuongoze na akubali saumu zake na wote waliofunga leo, amen. But her name is Aisha, let's support her in her journey." Na Tanasha mwenyewe pia alidondoka kwenye uwanja wa comment pale na kujibu shukran. So ye mwenyewe aliweza kusupport hilo jina la Aisha. Then mshikaji alikuja kwenda kupost picha ya Tanasha akiwa naye na kuandika advice gani unampa Aisha, alafu akamtag Tanasha Donna. Kila mmoja aliweza kuandika kile ambacho aliwish Aisha akisikie, ambaye ndio huyo hapa Tanasha Donna. Wengi walikuwa wakijaji kuhusiana na kuwa ni Ramadhan, lakini mavazi yake hayakuwa yamekaa kimfungo mfungo. Wewe pia maoni yako kwa Aisha ni yapi na unamshauri nini pia kwenye kipindi hiki cha Ramadhani? Na je, ni kweli amebadilisha dini au? Nitaendelea kufuatilia pia kuweza kufahamu hili kwa ukubwa zaidi, na nitakujuza hapa hapa kupitia SamMisago TV. Hii ni On Trending.
Our first iftar with na mgeni wetu.
Asante.
Mambo vipi? How's fasting? How's fasting?
It's good. It's amazing.
It's amazing, yeah? You like it?
I love it.
Yep.